Hello, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I create awareness on what happens in the Middle East. So guys, you can see this girl is not allowed to mourn her only daughter. Hey, nakosa nguvu. Vitu zingine huwa nakosa nguvu. This lady ako Oman, anaitwa Vivian Bosire. Mtoto wake aliaga 23rd. Aliambia bosi wake, bosi wake akamfikisha kwa ofisi, tena wakamrudisha kwa nyumba. Wakamwambia afanye kazi. Nikashare story yake, watu wakasalimia huyo bosi wake, huyo bosi wake akasema sikutaki sasa na kurudisha. Akamwambia toka kwa nyumba yangu, akampeleka kwa ofisi. But hakumkubalia abebe bagi yake wala passport. Alimbeba tu hivyo akamrudisha akamweka kwa ofisi. Pale kwa ofisi ule msichana alikuwa na faint huko. Kuna wasichana walikuwa pale kwa hiyo ofisi. Alikuwa anaanguka like ako traumatized. Wakaenda wakamfungia kwa room nyingine, wanamwambia leta death certificate. Wakapewa death certificate. Leta picha ya mtoto. Endeni mochari mkapige picha. Tupigie video call. Like wanatesa mtu kwa sababu sio wao. Na watu mtu wao akikufa wanakuanga wabaya. Lakini sisi tukifiliwa, kwa hivyo ni haki tufiliwe tu, lakini tuwafurahishe. Kuna kitu sijapata hapa kwa hawa watu. So huyu msichana ako pale kwa ofisi, ile nguo alikuwa amevaa ndio ako nayo kwa mwili, because walichukua simu yake wakamwambia awaweke password wakae nayo. So msichana Mary Kagunda, wewe unaambiwa upeane sijui replacement ama nini. Huyu msichana anaendelea kuteseka pale kwa ofisi, mtoto wake ako na yeye ako mochari. So wanamwambia hawawezi mwachilia ama aende afanye kazi miezi 2 mahali. It is good that nimepata namba ya ule mtu mwenye amewasimamia kwa hiyo ofisi. Hiyo namba ya ofisi ndio ilikuwa inanipea shida, lakini nimeipata. Na hiyo namba ndio naenda kushare. Like tuulize huyu mwanamke mwenye amemhold kwa hiyo hapo kwa hiyo ofisi kama yeye amezaa. Na anafeel aje? Wanatesa huyu msichana for nothing. Wanatesa huyu msichana vibaya sana. It is unacceptable. Itapeana namba ya Mary Kagunda, itapeana namba ya hao mabosesi wake, wamuletee passport yake, wampe mzigo yake, wamwachilie msichana wa wenyewe aende amoni nyumbani na amani. This lady, she's going through a lot. Wanamwambia hata wewe ukikufa hakuna shida, hata ukikufia hapo hakuna shida, but you must work. I'm like, what is happening? Where is humanity? We are not going to give up mpaka huyu msichana asaidike. It is unfair. Hiyo namba ya huyo mwanamke amewasimamia hapo kwa hiyo ofisi mwenye amemfungia, naenda kupeana. Naenda kupeana namba ya bosesi wake, bibi na bwana. Walete passport ya msichana, walete vitu zake, msichana achiliwe arudi nyumbani na amani. Hatuendi kunyamaza. Mary Kagunda, biashara yako na agent wa Oman wewe ndio unazijua vizuri. We need this lady arudi tu nyumbani. Hiyo tu ndio nasema. So watu mnisaidie tu bado kushare video. Hizo namba nazipeana kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Hizo namba nitazipin kwa YouTube yangu bado. Nimeonanga agents wengine nikifanya kitu wanasema oh, anatafuta followers. Kama hamtaki nitafute followers, shughulikia basi watu wenyu. Ikiwa mnaona followers ndio ninakula, shughulikia clients wenyu. Wacheni kutusumbua. Hii ni kazi yenu. Hii ni kitu yenye iko straightforward yenye mtu anafaa kushughulika na inaisha.